Nawapenda sana watu wote mmekuja mmenisupport, na mimi mtu kwa jambo lote au support. Lakini pia nashukuru kwa watu wote mmefika. Siwezi kwa mention wote, lakini nashukuru sana wote, nyinyi ni muhimu sana kwangu. Jamani, nimefikisha miaka 27, ni mingi sana. Umeona bwana?
Umeedit.
Asante kila mtu aliyekuja, Niva, Beka, producer Makoloboy, J, Grace, Chief Kuka, ndugu yangu hapa Bisho, wote mmefika, asanteni. English teacher Toma, wote siwezi kwa mention wote, lakini wote ni muhimu. Madada wazuri mmekuja mpaka sasa hivi nipata wazo kuongeza mke wa pili na mke wangu kaniruhusu, Blaza Kupa
Atakununia kubwa la Easter mtaje.
kubwa la Insta, umeona? Nashukuru sana jamani.
Ananunaga huyo.
Mimi sikuwa na lengo la keki, lakini kuna bwana mkeki unaangalia bila keki, ni keki watoto, keki ya kina Niva tuachie na madada, hamna tukate keki. Kwa hiyo asanteni.
Nimeiona keki vile inapikwa.
Tunakata keki hapa.
Najua kinachotokea.
Nitawapa ruhusa atakaondoka, lakini nitakaobaki pia tutacheza hapa, tutaenjoy, tutakunywa, tutakula, kwa sababu kiukweli nyote ni walevi kasoro mimi. Kwa sababu niwanunulie pombe nyinyi, sina uwezo huo kiukweli kabisa, sina maisha hayo. Kila mtu anakuja wana Savana, Savana 5000 nitanunulia Savana wote. Uongo. Mwingine Desperado. Mtu pekee ambaye nimesogea kumnunulia Kevant ni Beka. Beka akaja anataka Kevant. Nimempa Beka kawaka. Kevant maana Kevant hawezi kunywa mtu mmoja, lakini Savana mpaka mtu ule Savana 8. Savana moja 5000, 40,000 kodi.
Kitu kidogo sana cha kwangu.
Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana, tunakata keki. Wote mmekuja ni muhimu. Wote ndugu zangu nawapenda sana, wanaume, wanawake nawapenda sana. Umeona bwana? Tunakata keki hapa, kukata keki siwezi kusema bwana kila mmoja aje kula. Bwana tunakuja kwanza nitamlisha mke wangu. Jamani huyu ni mke wangu, anaitwa Aziza Bela. Umeona bwana, mimi nimeoa.
Aziza Bela.
Nafanya ujinga wote lakini nimeoa.
Ah, tulia, shughuli sio yako.
Asante, karibu. Brother Mario kanipiga picha safi.
Bwana Kupa. Idris Makupa. Uko wapi?
Shika basi, wewe ndio wewe.
Ah, namkabidhi ili jalamba Idris Makupa kwa sababu jamani tumekuja katika utalewa tena.
Nakupa.
Tumekuja katika birthday ya ndugu yetu. Tunashukuru Mungu kupajua anapoishi ndugu yetu.
Ni mbali.
Ila nimeshukuru pia nimeona utalii wa ndani. Nimeona ngedere, nyani, kuna vile vidudu vidogo vidogo vile.
Mamito. Mamito kwa Lozi, mbona jificha njoo?
Na hii keki naijua.
Lozi njoo shoga yangu.
Tangia inasongwa ndani hii keki. Kupa. Njoo ndugu yangu. Njoo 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 Kupa umalize tatizo. Njoo Kupa.
Njoo kupa.
Njoo. Jamani hawa watu wamezaliwa mwezi mmoja. Wamezaliwa ndani ya wiki moja. Juzi tulikuwa katika birthday ya Kupa.
Fido.
Leo birthday ya japo ndio sio. Kaa hapo. Mke wako anakupenda sana mbwa wewe. Sasa mpige risasi. Tunakuua. Kupa. Kupa karibu. Zoezi la kukata keki wewe ndio wataalamu nalo.
Dilo njoo huku. Oli.
Wewe ndio nyinyi si mmezaliwa leo. Ziangushe tu hazina shida.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.